Bado tunaendelea kuzungumza na wananchi tofauti tofauti ambao wanakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9, ambapo baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alizoanzia katika kata ya Kibaoni, sasa amekamilisha tafiti na timu nzima sasa ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti, na hapa nipo na moja kati ya wananchi ambao watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9. Kijana, habari?
Safi, mzima.
Mi niko safi. Habari ya shughuli?
Shughuli hivyo hivyo, taratibu taratibu tunaenda nazo.
Ningependa kwanza kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Fridolin Ngalika.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mkazi wa bonde hili la Ifakara Kilombero.
Ni kiujumla ni mwenyeji wewe katika bonde hili la Kilombero?
Mimi ni mwenyeji katika bonde hili la Ifakara Kilombero.
Uhalisia sasa, Ifakara Kilombero. Kwa hiyo hapa hapa Ifakara au Kilombero manake kubwa unapoizungumzia?
Kilombero ni kubwa. Mi nyumbani kabisa chimbuko letu Mofu. Unaona, lakini nimekuja huku natafuta huu na mwaka huku saizi hadi mwaka huu ni mwaka wa 10.
Kwa hiyo chimbuko ni Mofu kule kwa ndugu zetu wa Ndamba kule.
Mofu huko kwa kina kwa Wandamba huko.
Sawa. Huku ulipo sasa hivi Ifakara, umeoa au upo tu wewe mwenyewe?
Nipo bado nipo kwanza, si unajua maisha ya vijana, tusikimbilie sana kuoa, tunatafuta kwanza.
Sawa. Na katika shughuli zako je, unaonaje utafutaji katika shughuli zako?
Au utafutaji bado mgumu, lakini cha msingi ni kujituma tu kwa vijana, sikate tamaa, wahangaike, ukikosa sawa, ukipata sawa, ila utafutaji bado mgumu.
Kipi sasa kifanyike ili labda hali kidogo iweze kuwa sawa?
Ni kujituma tu, kutokata tamaa.
Sawa, timu ya T.R.Msigwa inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianza pale katika kata ya Kibaoni ambako dawa ya 4A9 ilianzia tafiti zake pale na sasa amekamilisha tafiti. Wewe ukiwa kama Mtanzania, kama mwana Kilombero asilia, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
4A9 ni muda tokea ianze kutangazwa, ni muda mrefu, naifahamu vizuri sana. Ilikuwa imesifika sana, watu wametumia sana, na kwa ushuhuda wengi wametoa sana ushuhuda, unaona kwamba imewasaidia watu wengi sana, hususani vijana, wazee, watu wa makamu, watoto, imewasaidia sana kwa matatizo mbalimbali.
Je, wewe kwa upande wako kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au labda wewe mwenyewe ushawahi kutumia dawa ya 4A9?
Namfahamu tu rafiki yangu aliwahi kutumia, mimi mwenyewe nilishindwa kwa sababu kutokana na kipato kwa wakati ule dawa ilikuwa na bei kubwa sana. Kwa hiyo hatukuweza kumudu.
Je, huyu rafiki yako alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na kuvimba miguu, mwasho, unaona, na matatizo mengine mengine.
Sasa baada ya kupata dawa ya 4A9, je, maendeleo unayaonaje?
Amepona kabisa lile tatizo lile. Mpaka saizi liko safi kabisa ni.
Na yupo hapa Ifakara ambako tunaweza kumpata au yuko wapi kwa hivi sasa?
Yeye anaendelea na shughuli zake. Si unajua watu wa shughuli ndogo ndogo, wajasiriamali wadogo wadogo hawa. Yeye ana shughuli zake, anasafiri mara Mtwara, mara Mwanza, mara anarudi hapa. Kwa hiyo popote anapopata kazi anapiga kazi tu saizi yani.
Sasa una maoni gani juu ya 4A9, kwa sababu tupo kukusanya maoni juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa, na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba timu nzima ya 4A9 tunapita kukusanya maoni ya Watanzania. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na dawa ya 4A9?
Mi maoni yangu ama ushauri wangu kuhusiana na dawa ya 4A9, sawa, na mshauri Dr. Msigwa, kuna baadhi ya vitu anatakiwa kuviongeza na anatakiwa kuongeza umakini kwa baadhi ya vitu, kwa sababu sio kila anayefanya kazi naye akawa ana malengo naye mazuri. Kuna baadhi ya watu labda anafanya nao kazi, unaona, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia hiyo dawa ya 4A9 wakawa wanalalamika, wengine wanasema haiponyeshi, mwingine anasema inaponyesha, mimi nilitumia, wengine wanasema wewe muongo, wewe nini, kutokana na kwamba wengi walikuwa wanatembelea jina la ile dawa, anatengeneza dawa yake ajabu ajabu yake, akipiga tu nembo kama zile zinazofanana anauza. Unaona, mimi nimenunua dawa ya 4A9 nyingi tu, unaona, natibu 1 2 3, nirudishie hela kiasi fulani nikupe hii.
Mtu anaamini kweli anatumia afu anakuta matatizo yake yaponi. Kwa hiyo basi angekuwa na vituo vingi, sawa? Na pia kutokana saizi napo wimbi la ajira na nini, angewapata vijana wengi, angeweza kuwaajiri kwa maeneo tofauti tofauti, wangekuwa anaweka mawakala wakuu, sawa, na vijana ambao kusambaza kupita mtaani, lakini hao anawapa vibali maalum, unaona, labda anavaa na jezi kwa kufahamika kabisa, wao wanafahamika, na dawa zake angekuwa anatangaza kabisa labda kwenye vituo vya televisheni au vituo vya redio, bwana, dawa yangu mimi na nembo hii na nembo hii na nembo hii, ambazo kwamba nembo zile zisizoweza kufanyaje kudukuliwa, yani mtu hawezi kudukua nembo kama ile. Angetengeneza nembo, angezidesign nembo ambazo haziwezi kudukuliwa na mtu aina yoyote ule, ili kwamba mtu unavyonunua dawa unajua kwamba nanunua dawa hii iliyokuwa nini, iliyokuwa halali kabisa, najua hii 49 naenda kuitumia, unaona. Na pia vile vile hapa katikati hapa imeacha kusikika sana kutumika, nadhani ile kasi aliyokuwa ameanza nayo sio ndio aliyokuwa amemaliza nayo. Alianza na kasi kubwa, afu amekuja amemaliza na kasi ndogo, unaona. Kwa saizi vijana wengi unakuta wanaugua wengi sana bawasiri inawasumbua, wengine tumbo la minyoo, tumbo la chango, tumbo la ngiri, unaona. Lakini matatizo haya mwanzo wakati 49 inakuja, haya yote yalikuwa hayapo. Watu wanatumia wanapona, wanatumia wanapona, kutokana na kwamba ana uchakachuaji ulivyokuwa umetokea hapa kati, vijana wengi au watu wengi wakawa wamepunguza uaminifu kuitumia. Kwa hiyo inabidi afanye kazi kubwa ya kuipromo dawa, atengeneze nembo ambazo kwamba zitoweza kudukuliwa, mtu akinunua azilishe kabisa kweli nimenunua dawa nini hii ya 49 ambayo kwamba itaweza kunitibia na nitaweza kupona.
Timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi. Wewe kwa uzoefu wako na mpaka hivi sasa hivi ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote ambayo ikipita kuchukua maoni tofauti tofauti, kukusanya maoni ili kujua wananchi wanasemaje kuhusiana na hizo dawa tofauti ambazo au watu tofauti ambao labda walishatoa tiba?
Hapana. Kwa kweli mimi nasema Dr. Msigwa yupo serious sana na kazi yake, na anachokifanya ana uhakika nacho, na ndio maana anarudi tena kwa wananchi kuchukua feedback, yani mrejesho. Anakuja kuchukua mrejesho wa kile alichokileta. Je, mmekipokeaje? Kipi kiongezeke, kipi kipungue? Kuna matatizo gani? Na hivyo hiyo inasaidia kwamba kwa mfano mtu alikuwa ametumia ile dawa imemzuru, anaweza akasema mimi dawa ile nilitumia imenizuru au ilinisumbua au imeniletea allergy fulani. Unaona, anajua kwamba arekebishe wapi, aongeze wapi. Lakini wengine unakuta wakitoa dawa ndo ametoa, wakipita ndo imepita hiyo, yani hawarudi. Lakini hicho anachokifanya Dr. Msigwa nimpongeze kwa kweli kwa kutuma timu yake kuingia mtaani kuchukua maoni kuhusiana na dawa ambayo alikuwa ameitoa kwa wananchi. Unaona, hiyo ni nzuri, na wananchi kwanza wanahamasika na watapenda hivyo, unaona, na tunapenda ni hivyo anavyofanya, kwa sababu anatujengea uaminifu. Kesho na kesho kutwa nikiona dawa ya 49 nitanunua, kwa sababu najua ikinizuru, najua atakuja labda kama na allergy nayo, maana unaweza ukatumia kitu afu kikaja kikakuletea allergy kikakusumbua. Unasema bwana, nilivyotumia kuna hiki na hiki, labda nilitoka vipele au labda nilikuwa nimepatwa na tatizo hili au labda ilikuwa hivi. Unaona, hivyo anavyofanya ni vizuri, na wengine waige mfano wake.
Sawa. Neno lako sasa cha mwisho kwa T.R.Msigwa, lakini na dawa hii ya 4A9 kwa ujumla pamoja na wananchi, neno lako la mwisho la kuambia.
Haya, neno langu la mwisho kwa Dr. Msigwa, awaangalie vijana saizi. Vijana wengi ajira hawana. Awape semina, unaona, aingie mtaani, awafungue vituo vingi, aangalie vijana kuwaweka wao waaminifu, na vijana ambao watakaoingia mtaani kufanya kazi wao waaminifu. Aangalie background zao kwamba walikuweje, wanaishije katika jamii, wasio na tabia ya udokozi au tabia ya udanganyifu au tabia ya uongo. Usije mtu akaenda akachakachua tena baadaye ili apate dawa ziwe nyingi zaidi auze, atakuwa anamharibia jina. Kwa hiyo awe makini kwanza na mawakala wake, na pia aongeze vituo vingi vya kufanyia kazi na waajiri vijana wengi ili wafanye kazi vijana napo waweze kupata riski napo, unaona, na pia iweze kuwafikia wananchi wote. Unaweza kukuta kwa bonde la Ulanga Kilombero, sawa, huku Kilombero imeuzika sana 49, lakini Ulanga unaweza kukuta Mahenge, Malinyi, huko Ngoelanga huko wanaweza kasema si tunaisikiaga tu kwenye redio, si tunaisikiaga tu kwenye redio, au tunaisikiaga tu kwenye vyombo vya habari, au tunasikiaga tu ushuhuda watu wametumia, lakini haijawahi kufika. Akiweka mawakala maeneo kama hayo, napo watu watahamasika kwenda kuitumia.
Unaona, na pia vile vile itawasaidia baadhi ya watu kwa matatizo